Jeshi la polisi mkoani Njombe lamshikilia mganga wa jadi kwa tuhuma za mauaji ya watu wawili wakazi wa mji wa Makambako. Na katika michezo, timu ya taifa ya mchezo wa tenis kwa wenye ulemavu Tanzania yaendelea na mazoezi kujiandaa na mashindano ya dunia nchini Uturuki. Habari asubuhi, mtazamaji wa Channel 10, karibu katika kipindi chetu cha Asubuhi Njema. Utakuwa nami Beatrice Eric ambaye nitakusomea taarifa ya habari na baadaye nitapata nafasi ya kukusomea vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti ambayo ametufikia hapa studio asubuhi ya leo. Karibu tuanze na taarifa ya habari. Mganga wa jadi anayefahamika kwa jina la Joseph Mgunda na ndugu wa mganga huyo anayetambulika kama Andrew Varuhoki, wote kwa pamoja wanashikiliwa na jeshi la polisi mkoani Njombe kwa tuhuma za kutekeleza mauaji ya watu wawili ambao walikuwa wakazi wa mji wa Makambako. Michael Patrick kutoka Njombe anaarifu zaidi.
Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Njombe Hamisi Issa amezungumza na waandishi wa habari ofisini kwake na kueleza juu ya namna mauaji hayo yalivyotokea na kuwataja waliofariki dunia.
Kuna jambo lingine linasikitisha zaidi na lenyewe linahusiana na watu wawili kuuawa na kutupwa katika msitu wa Kupanda ulioko hapa Taniwat mjini Njombe. Haya mauaji yamefanywa na mganga wa kienyeji. Mganga huyu wa kienyeji jina lake anaitwa Joseph Paulus Mgunda. Huyu ni mkazi wa Somvi Makambaku. Mganga huyu, watu wengi wafanya biashara, ndugu zangu wa Njombe, msiende kutafuta uganga eti wa kupata mali. Huyu mganga anawaambia ukipeleka hela anaziombea kwenye kisahani, alafu baadaye zinaongezeka.
Na katika tukio jingine la mauaji lililotokea mkoani hapa, Kamanda Hamisi Issa amesema wanamshikilia Israeli Msigwa maarufu kwa jina la Mtoa Roho ambaye ni mpiga debe katika mji wa Makambako kwa tuhuma za kumuua mtoto wake.
Kuna mwananchi mmoja ambaye ni mzazi. Sasa hivi huyu mzazi anajulikana kwa jina la Israeli Msigwa, jina maarufu Mtoa Roho. Huyu amemwadhibu mtoto wake kwa kutumia waya za umeme pamoja na fimbo, na matokeo yake amemsababishia kifo mtoto wake. Mzazi huyu alitoweka, na alipotoweka tumemkamata jana eneo la Kilosa Mufindi Mafinga. Mzazi tunaye mbaroni, lakini mtoto amepoteza maisha. Hivi sasa hivi huyu mzazi tunaye, tukikamilisha upelelezi sheria zitafuata mkondo wake. Tukio lingine ni mzazi ambaye ni baba wa kambo. Huyu baba wa kambo amesababisha kifo cha mtoto wake wa kambo. Huyu mtoto wa kambo ni yuko wa miaka 5 na anasoma shule ya chekechea Imalilo iliyoko Wanging'ombe.
Aidha, katika kukabiliana na changamoto ya matukio ya mauaji mkoani hapa, jeshi la polisi limetoa rai kwa wananchi kuacha kujichukulia sheria mkononi, ikiwemo kujiepusha na imani za kishirikina.
Nikiripoti kutoka mkoani Njombe, mimi ni Michael Patrick wa Channel 10.
Asante Michael Patrick kwa taarifa hiyo. Serikali kupitia ofisi ya makamu wa rais imekamilisha mchakato wa mapitio ya sera ya taifa ya mazingira ya mwaka 1997 na kuunda sera mpya ya taifa ya mazingira ya mwaka 2021. Kuringe Mongi ameandaa taarifa ifuatayo.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dodoma, Katibu Mkuu Ofisi ya Makamu wa Rais Bibi Mary Maganga ameweka wazi sera hiyo mpya ya taifa ya mazingira itakayozinduliwa na Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango hapo mwishoni mwa juma lijalo. Itakuwa na mambo mapya 6.
Moja ni udhibiti wa taka za kielektroniki. Ya pili ni usimamizi wa matumizi ya kemikali. Ya tatu ni udhibiti wa uchafuzi katika shughuli za utafutaji na uchimbaji wa mafuta na gesi. La nne ni mabadiliko ya tabia nchi. La tano ni usimamizi wa matumizi salama ya bioteknolojia ya kisasa, na la sita ni udhibiti wa viumbe vamizi.
Aidha, Bibi Maganga ameweka wazi kuwa kabla ya sera hiyo mpya ya taifa ya mazingira kuzinduliwa, kutakuwa na shughuli mbalimbali za utunzaji na uhifadhi wa mazingira kuanzia Jumatatu ya wiki ijayo, na akafafanua lengo la kuwepo kwa shughuli hizo.
Kwanza ni kurejesha hali ya asili ya mazingira iliyoharibika kutokana na shughuli za kibinadamu kwa kuwa na zoezi la upandaji miti.
Pili, dhumuni ni kuwa na mazingira safi ili kuboresha afya ya jamii kwa kuwa na zoezi la usafi wa mazingira. Na tatu ni kudhibiti taka ngumu kwa kutoa elimu ya utenganishaji taka na kuwezesha urejelezaji wa taka katika bidhaa na huduma mbalimbali.
Kwa mujibu wa ofisi ya makamu wa rais, wadau wa mazingira na wananchi kwa ujumla wamealikwa kushiriki katika shughuli mbalimbali zikiwemo za upandaji miti, kufanya usafi pembeni mwa barabara na masoko, kutoa elimu ya utenganishaji wa taka na elimu ya mazingira kwa wananchi kupitia vyombo vya habari. Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mongi.
Asante Kuringe Mongi kwa taarifa hiyo kutoka Dodoma. Uvamizi wa misitu ya hifadhi iliyopo wilaya ya Kasulu mkoani Kigoma imeelezwa kuchangia uharibifu wa mazingira na mabadiliko ya hali ya hewa kutokana na shughuli mbalimbali za kibinadamu zinazoendelea pamoja na kilimo cha kuhamahama. Taarifa zaidi na Mwajabu Hoza kutoka Kigoma.
Akitoa taarifa ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM kwa mwaka 2021 wakati wa mkutano wa halmashauri kuu ya CCM wilaya Kasulu, mkuu wa wilaya hiyo Kanali Isaac Mwakisu amesema uharibifu wa misitu umekuwa ukifanywa na jamii inayozunguka misitu kwa kushirikiana na wananchi kutoka nchi jirani.
Na sisi kama wananchi wanakuwa ndio wadau wa kuwakaribisha wananchi kutoka nje huko ya mipaka yetu. Kila mwaka wanavamia misitu kwa mategemeo kuwa wakati wa kuvuna watapata utetezi wa kisiasa ili wavune, kitendo ambacho kimekuwa kichochezo kikubwa sana cha uvamizi wa misitu na kuharibu hifadhi ambayo imehifadhiwa kwa kisheria.
Sambamba na hilo la uharibifu wa mazingira, lipo tatizo la watu kulima kwenye vyanzo vya maji, ambayo ndio miongoni mwa jambo la uharibifu wa mazingira. Tumeelekeza serikali na tunaendelea kuiomba serikali kusimamia hilo swala la kudhibiti mazingira. Mazingira yetu yaliyobaki kwa sasa sio salama. Nenda kwenye pori la Kagera Nkanda, nenda kwenye eneo la msitu wa Makere Kusini, bado ni tatizo kubwa ambalo linajitokeza. Na kama jamii ni vizuri wakaelewa, na sisi kama chama tuendelea kuwa mstari wa mbele kuhakikisha mazingira yanalindwa vya kutosha.
Akizungumzia ujenzi wa miradi ya maendeleo ikiwemo sekta ya elimu, katibu wa CCM wilaya ya Kasulu Abdalla Kanzwika amesema serikali ya awamu ya sita imesaidia kupunguza tatizo la upungufu wa vyumba vya madarasa ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa ilani ya chama hicho, huku akitoa ushauri wa kamati.
Kamati ya siasa imeshauri serikali kuweka mkakati endelevu wa kujenga madarasa ya akiba kila mwaka kwa lengo la kukabiliana na upungufu unaoweza kujitokeza. Tuna maoteo yanaendelea, maana hatukadirii kwamba hizi fedha zitakuja kila mwaka. Kwa hiyo serikali maana yake tutashirikiana nayo kuhakikisha utaratibu huu wa akiba unakuwepo. Lakini la tatu, kikao kinashauri serikali kuhakikisha wanalinda miundombinu ya elimu ikiwemo usafi wa mazingira ya shule ili kuhakikisha miundombinu yote inadumu kama ilivyokusudiwa.
Kwa mujibu wa mkuu wa wilaya hiyo Kanali Isaac Mwakisu amesema wilaya hiyo kwa mwaka wa fedha 2021-2022 wilaya hiyo imeidhinishiwa zaidi ya bilioni 23.5 kwa ajili ya utekelezaji wa shughuli za maendeleo. Kutoka wilaya Kasulu mkoani Kigoma, Mwajabu Hoza, Channel 10.
Tatizo la maji linaloikabili wilaya Monduli ikiwemo kata ya Makuyuni limeendelea kuathiri maisha ya binadamu, mifugo na wanyama ambao sasa wameanza kuvamia na kuharibu miundombinu ya maji na umeme katika maeneo ya makazi, hali inayohatarisha maisha ya watu katika kambi ya Jeshi la Kujenga Taifa Makuyuni na maeneo mengine. Jamila Omar anaarifu.
Kijiografia, wilaya ya Monduli ni kame na maeneo mengi ni shoroba za wanyama ambao hupita katika ikolojia ya Manyara, Tarangire na Ngorongoro. Hivyo changamoto hii imekuwa ni ya muda mrefu ambayo sasa inawaibua wahitimu wa mafunzo ya awali ya kijeshi Operesheni Samia Suluhu Hassan 2021-2022 katika kambi ya 839 KJ Makuyuni Monduli, wakiomba serikali kuingilia kati ili kuwanusuru na hali hii.
Inaomba serikali kusaidia uboreshaji wa miundombinu ya maji na kusaidia kupata chanzo cha kudumu cha maji. Kutokana na tatizo la wanyama kuvamia kambi yetu ili kutafuta maji, Inaomba mamlaka ya uhifadhi wa wanyamapori kuchimba mabwawa ya maji yatokanayo na mvua mbali na eneo la kikosi ili kuwaruhusu wanyama hao waweze kupata maji huko.
Mkuu wa mkoa wa Arusha John Mongella anasikia kilio cha wahitimu hawa wakati akifunga mafunzo ya awali ya kijeshi kwa vijana 542 wa kike na wa kiume waliohitimu mafunzo hayo na kuahidi kulitafutia ufumbuzi wa haraka.
Wiki hii kabla haijaisha, watu wale mainjinia wetu wa maji lazima waje kutumikia mshahara hapa, wapige kambi wiki nzima. Baada ya siku 7 watuambie maji yako wapi. Hili la maji hili sio brigedia hapo, kwa sababu tuko wote tupambane nalo.
Hivyo ni wasihi vijana, mtakapopangiwa maeneo mengine ya mafunzo, mwende mkajitume katika kujitunza, kujifunza na kupata stadi za kazi na stadi za maisha, kwani ni msaada mkubwa sana hasa katika maisha yenu ya baadaye nje ya makambi ya Jeshi la Kujenga Taifa. Kwa kipindi chote cha mafunzo, vijana wa kujitolea Operation Samia Suluhu walifundishwa masomo yafuatayo: uzalendo, umoja na mshikamano, mafunzo ya awali ya kijeshi, silaha, kwata, utimamu wa mwili, sheria za kijeshi na uzalishaji mali.
Nachoweza kusema kwenu ninyi, mkitunze kiapo chenu mlicho hapa sasa hivi.
Kutoka Monduli mkoani Arusha, Jamila Omar, Channel 10.
Asante Jamila Omar kwa taarifa hiyo. Baraza la madiwani wilaya ya Mjini Unguja wamesema wameguswa na hotuba ya Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi aliyoitoa kwenye mkutano wake na waandishi wa habari, na wameahidi kuyafanyia kazi maelekezo aliyoyatoa ikiwemo ni pamoja na kuimarisha suala la usafi wa mazingira ya mji. Masanja Mabura anaarifu.
Wakizungumza baada ya kikao cha kujadili shughuli za maendeleo za manispaa hiyo, madiwani hao wamesema hotuba ya Mheshimiwa Rais imewagusa na kuahidi kuifanyia kazi kwa vitendo ili lengo la kuimarisha usafi wa mji wa Zanzibar liweze kufikiwa.
Kuweza kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar kuhusu swala la usafi, basi nimetoa maoni kwamba twende kule madiwani pamoja, tuungane na watendaji, tutenge siku maalumu, twende tukafanye usafi katika maeneo ya visiwa.
Maeneo mawili ametugusa. Moja, amesema hajaridhika na usafi wa nchi, na nchi ni miji, na mji ni mjini Unguja Zanzibar, Na sisi ndo municipality ya mjini twenye mji huo.
Usafi ni wa kila mtu. Kila binadamu mwenye akili yako timamu unatakiwa ufanye usafi. Kwa hiyo hata wao waliokuwekwa katika masoko, sisi tujue kama na wao wanahitajika kufanya usafi. Usafi sio manispaa.
Kwa upande wake, meya wa manispaa ya Mjini Ali Haji Ali amesema wanajipanga kuanza kutumia sheria za papo kwa papo kwa wale wanaoharibu mazingira, huku mkurugenzi wa manispaa hiyo Ali Hamisi Mohamed amesema mikakati ya kuimarisha usafi imeanza kutekelezwa.
Lakini jengine ambayo tumeliweka mikakati ni kuweza kusimamia sheria za papo kwa papo. Kimsingi kwamba sheria tunazo zishapitishwa na jumbe wa baraza la madiwani, lakini tatizo zinasuasua kwenye usimamizi. Kwa hiyo tutaweka mkazo katika kusimamia sheria za papo kwa papo kuweza kuona vipi kwamba mji wetu unakuwa vizuri.
Taka nyingi zinachukuliwa zinapelekwa transfer station, transfer station yanakwenda Maruhubi, Maruhubi tunapeleka Kibele kwa ajili ya kuchakatwa mambo mengine. Kwa hiyo kimsingi tuko katika hatua nzuri na tunaendelea vizuri, tunajipanga kidogo kidogo ili kuleta mapinduzi ya mabadiliko makubwa katika manispaa ya mjini.
Ni Masanja Mabula, Channel 10, Zanzibar.
Jumla ya wananchi 135 wamefikishwa mahakamani baada ya kukutwa na malimbikizo ya kutolipa kodi ya pango la ardhi katika halmashauri ya jiji la Tanga. Taarifa zaidi na Raya Kipingu.
Ni zoezi la kuwakumbusha wananchi juu ya kulipa kodi ya pango la ardhi, ambapo katika halmashauri ya jiji la Tanga zoezi hilo limeanza Disemba 25 likilenga kuwapa taarifa sahihi wamiliki wa nyumba kwa kuwa ni wajibu wa kulipa kodi hiyo, ambapo kaimu kamishna wa ardhi msaidizi mkoa wa Tanga Juma Jingu akaeleza hatua waliofikia mpaka sasa.
Mpaka sasa hivi wananchi 135 wenye malimbikizo walishapelekwa mahakamani, ambapo Ngamiani ni wananchi 80 na mitaa ya Gofu na Raskazoni ni wananchi 55. Kuna wananchi wana malimbikizo mpaka ya miaka zaidi ya 5. Na ndio maana tunasisitiza baada ya hizi ilani, ukipokea ilani timiza wajibu wako wa kulipa kodi. Baada ya siku 14, kamishina wa ardhi tuna mamlaka ya kukupeleka mahakamani ili kusudi uendelee kuwajibika kutimiza wajibu wako wa kulipa kodi.
Wakati zoezi hilo likiendelea kwenye maeneo mbalimbali katika wilaya ya Tanga kwa kupita nyumba kwa nyumba, baadhi ya wananchi wakatoa ushauri kwa mamlaka husika ili kurahisisha ufanisi wa zoezi hilo.
Namshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kufanya utaratibu kwanza kukumbusha wale wadaiwa, lakini kama nilivyoshauri hapo mwanzo, tungeingizwa moja kwa moja kwenye mfumo kuliko hii ya kufuatana. Nilikuwa nadhani kwamba ni zoezi ambalo linagharimu sana taifa.
Tunamshukuru mama yetu Samia Suluhu Hassan, anatufanyia vizuri, na hili zoezi la kukusanya kodi la pango la ardhi ni zuri kwa sababu atatuendelezea kututengenezea mahitaji yetu ya miundo mbinu.
Inavyoonekana walio wengi ni ambao hawafahamu. Kwa hiyo serikali ingeongeza nguvu ya kuendelea kutumia njia yani yenye nguvu zaidi kuhakikisha watu wengi wanaelewa hili ili kuweza kulipa kodi kwa hiari yao wenyewe.
Kimsingi, kodi ya pango la ardhi hulipwa kila mwaka ili kuepuka ongezeko la adhabu na kulimbikiza madeni. Kutoka Tanga, Raya Kipingu, Channel 10.
Mpango wa serikali wa kuwapanga wamachinga katika maeneo rasmi umetajwa kujenga imani kwa taasisi za fedha ambazo hapo awali zilikuwa zikishindwa kuwakopesha kutokana na kushindwa kupata dhamana ya mikopo yenye kuaminika. Hayo yamebainishwa na mkuu wa idara ya biashara Benki ya Maendeleo Emmanuel Mwaya wakati wa kukabidhi laptop kwa chama cha wamachinga mkoa wa Dar es Salaam Kawaso, ambazo zitawasaidia katika usajili wa wamachinga ili waweze kutambulika na kupatiwa fursa mbalimbali. Amesema kwa sasa wamachinga wanayo nafasi kubwa ya kupata mikopo kwa kuwa wanapatikana katika maeneo rasmi, huku mwenyekiti wa Kawaso na Moto Yusuf akieleza manufaa ya mpango wa serikali wa kuwapanga wamachinga kuwa umerahisisha upatikanaji wa fursa mbalimbali ikiwemo mikopo, lakini akaiomba serikali kuboresha masoko ili wafanye biashara katika mazingira rafiki.
Unamwezesha mfanyabiashara mdogo maarufu kama machinga kuweza kupata mpaka shilingi milioni 2 bila yeye mwenyewe kuleta dhamana zaidi ya lile eneo lake lililorasimishwa na serikali linalojulikana kama kizimba, pamoja na udhamini kutoka chama chao kinachojulikana kama Kawaso. Hii imetokana na changamoto ambayo wafanyabiashara hawa wamekuwa wakiipata ambayo ni inayohusisha ukosefu wa dhamana na ukosefu wa mitaji. Hivyo machinga ameweza kuweza kupata mikopo hii, na kama nilivyotangulia kusema kwamba zaidi ya milioni 450 tumeweza kuitoa kwa machinga waliopo pale Kariakoo.
Kwa sababu tumekuwa na changamoto ya muda mrefu kwamba machinga akopesheki kwa sababu ya kukosa dhamana, lakini kikubwa kukosa uratibu mzuri kwamba machinga huyu akishakopeshwa anapatikana wapi. Kwa hiyo tulitengeneza utaratibu mzuri wa kuwapanga wale wajasiriamali kwenye baadhi ya mitaa ambayo wamerasimishwa pale Kariakoo kama pilot, lakini baada ya ile project kufanikiwa, mimi nikiwa mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam tumeona ni vema sasa kuweza kupanua ile huduma ili tuweze kuwafikia na wamachinga wengine katika wilaya zao zote za Dar es Salaam na katika masoko ambayo.
Na sasa ni katika habari za michezo na burudani. Timu ya taifa ya mchezo wa tenis kwa wenye ulemavu Tanzania inaendelea na mazoezi kujiandaa na michezo ya kufuzu mashindano ya dunia ya mchezo huo yatakayofanyika nchini Uturuki mwezi wa 3 mwaka huu. Hii hapa ni taarifa kamili.
Akizungumza na Channel 10 Michezo, kocha wa timu ya taifa ya mchezo wa tenis kwa wenye ulemavu Tanzania Riziki Salum amesema licha ya kuendelea na programu ya mazoezi, lakini bado wanakabiliwa na changamoto ikiwemo tiketi za safari na kuwaomba wadau kuwasaidia kufanikisha safari hiyo.
So unajua kwamba sasa hivi tumeamua kupeleka wachezaji 6 na kocha anakuwa wa 7. Tukikimbizana na tiketi haraka haraka utakuta $1,000 inafika kama $7,000 kwa tiketi ya kwenda na kurudi.
Na bado accommodation ya kule wenzetu vile vile kila kitu kiko juu zaidi, na kutokana na changamoto za COVID. Kwa hiyo bado tunahitaji support kubwa sana ya tiketi zilizopungua 2 kwa ajili ya kocha na mchezaji mmoja. Kwa ukiangalia shirikisho la mchezo wa tennis duniani limejaribu kusupport dola 3,000. Lakini bado kwa sababu hizo dola 3,000 maana tukizungumzia kama tiketi za watu watatu. Kwa hiyo tunataka accommodation na mambo yote, tunakaa na chama kupanga sasa mikakati kazi ambayo muda umeisha, na tumejaribu kupeleka barua kila sehemu kuangalia jinsi gani watavyosupport hivyo vitu.
Aidha, kocha Riziki ametoa wito kwa wadau mbalimbali kujitokeza na kusaidia timu hiyo hasa kwenye mahitaji maalum kwa ajili ya watu wenye ulemavu.
Hivyo vitu kwamba tunawapa hongera, na kwa Tanzania wanavyoona kwa watu wenyewe ni kwa support zaidi. Kwamba hicho tunaomba sana watu waanze kusupport, na upande mwingine serikali nafikiri haina shida kusupport, mara nyingi ikifuatwa na mipango kazi mizuri inaweza kusupport zaidi. Hicho tunashukuru kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia, anafanya kazi vizuri na anawajali watu kama hawa. Kwa hiyo na sisi tuna imani, kwa hiyo katika timu yetu hatuwezi kuangushwa kama tutazidi kukutana nao viongozi wa serikali na tukakaa nao tukapanga mipango kazi ya baadaye.
Tumeanza mashindano mazoezi, lakini tu tunatokea nyumbani, itakiwa tuanze tukae kambi kwa ajili ya kujiandaa vizuri kwa ajili ya mashindano. Na changamoto nyingine, mpaka sasa hatujapata tiketi za watu wote, bado kama watu wanne hawajapata tiketi. Kwa hiyo tuko na changamoto kubwa yani.
Juma Abdurrahmani, Channel 10.
Asante Jumaa Abdurahmani kwa taarifa hiyo ambayo inatuhitimishia taarifa yetu ya habari asubuhi ya leo. Tupate mapumziko mafupi kisha tutarejea. Tafadhali baki nasi.